Steve, tupatie michezo ya leo bwana, tuijue.
Bwana, leo kuna michezo kadhaa. Michezo leo ipo kadhaa, lakini kimataifa pia jana kuna michezo kadhaa ambayo ilipigwa. Tulishuhudia mechi kadhaa zikiendelea kupigwa, viwanja navyo vikiwa vinaendelea kushuhudia. Ujue viwanja vilikuwa vimetulia, nyasi pia na zenyewe sasa hivi zinashangaa, miguu inaanza kuwa mingi uwanjani ikipita pita. Bwana, leo ni wekundu wa Msimbazi Simba watashuka dimbani dhidi ya kikosi cha Coastal Union Wanamangush kutokea pale jijini Tanga.
Okay.
Sasa moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa ni mchezo huu. Ikumbukwe Simba wao wanarejea kwenye uwanja wao wa nyumbani mara baada ya kutoonekana katika uwanja huo kwa kipindi kirefu. Ujue kuanzia ligi kuu imeanza, Simba mechi zake zote amecheza away, nje ya jiji la Dar es Salaam. Manake mchezo wa kwanza alikuwa pale Kagera akicheza dhidi ya Kagera Sugar. Mchezo wa pili alicheza dhidi ya Pamba Jiji pale Mwanza, na mchezo wake wa tatu Simba alienda kucheza na kikosi cha Singida Black Stars. Na Simba katika michezo yake yote hii amefanikiwa kuibuka na ushindi. Hivyo mchezo wa leo Simba wanaenda kuingia dimbani wakiwa na nguvu na morali kubwa kuelekea mchezo huu. Ujue Simba bwana wameweza kufanya vizuri katika michezo yake mitatu. Manake mchezo wa kwanza ameshinda 2-0, mchezo wa pili amefanikiwa kushinda goli 2-1, na mchezo wa tatu amefanikiwa Simba kuibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Singida Black Stars. Sasa kinachozungumzwa ni kwamba Simba katika michezo yake yote mitatu amefanikiwa kupata kadi nyekundu. Wachezaji wake wameonyeshwa kadi nyekundu. Kuelekea mchezo huu wa tatu, watu wamekuwa na maswali mengi. Je, wekundu wa Msimbazi Simba wataendelea kupata kadi nyekundu?
Hapana. Mimi naamini leo Steve kadi nyekundu hatutapata wana Simba.
Hakuna kadi nyekundu leo.
Leo hakuna kadi nyekundu. Tutacheza kwa nidhamu, vigezo na masharti tutazingatia, tunaendelea kujifunza. Yes, tunaamini tumebadilika. Leo tutashinda lakini bila kadi nyekundu.
Leo ushindi upo bila kadi nyekundu.
Upo bila kadi nyekundu.
Bwana, kuelekea mchezo huu kocha msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba alizungumza, tumsikie hapa.
Tatu zinatutosha.
Kuna kitu ambacho alikizungumza bwana Selemani Matola. Yeye anazungumza nini? Huyu hapa Selemani Matola.
Sisi anakwenda vizuri sana na imani haitakuwa mechi rahisi kwa sababu
Bwana Selemani Matola, ngoja kwanza tuangalie hapa mambo yakae vizuri. Yes, huyu hapa Selemani Matola, tumsikie.
sana na imani haitakuwa mechi rahisi kwa sababu siku zote Simba na Coast hakunaga mechi rahisi. Ukiangalia wenzetu wamekuwa hawana matokeo mazuri, lakini wamekuwa wakicheza vizuri na wamekuwa na timu ya ushindani kabisa, kitu ambacho kinanipa kwamba itakuwa ni mechi ngumu kesho, lakini pamoja na uzuri wao na ugumu wao na the way waga wanatupaga mechi ngumu, sisi tumejiandaa kuhakikisha tunapata alama tatu muhimu katika mchezo wa kesho. Kwa kweli mimi nasema kwamba kimekuwa ni kitu muhimu sana kuwepo kwa TV supporter kama ulivyosema, na kimeweza kwetu sisi uwanja wa mazoezi tumeweza kuongeza umakini sana kwa wachezaji na kuweza kuepuka yale ambayo yalikuwa hayaonekani na sasa yanaonekana. Kwa hiyo mimi nafikiri imekuwa ni kitu muhimu katika ligi yetu. Mimi nafikiri mpira ni mchezo wa makosa. Tumekuwa tumepata matokeo, lakini kama umesema tumekuwa tukiruhusu magoli. Kwa hiyo hata sisi kama benchi la ufundi limekuwa linatumiza vichwa, lakini tuna nafasi ya kuweza kurekebisha hayo ili kuanzia kesho tuweze kuruhusu magoli. Kitu kikubwa ni sisi tuweze kuweza kupata matokeo na bila kurudisha goli lolote. Kwa hiyo nafikiri mchezo wa kesho unaweza kuwa uko tofauti.
Kwaya iwasaidie waamini.
Okay, ni msemaji ni kocha.
Kocha msaidizi bwana.
Nasema tena msemaji.
Nataka useme msemaji. Bwana kocha msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kuzungumza vizuri timu yake na ruhusu pia magoli. Timu ya Simba wao kama Simba wamejipanga. Huyu namzungumzia Selemani Matola, umemsikia hapo vizuri kabisa akielezea jinsi gani ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba wamejiandaa kuelekea mchezo wa siku ya leo dhidi ya kikosi cha Coastal Union, mchezo ambao utakuwa wa vuta ni kuvute. Kwenye takwimu zinaonyesha Coast kupata ushindi kwa wekundu wa Msimbazi Simba ni changamoto sana. Kwa michezo ambayo wamecheza Coast wao wanaambulia sare, na sare ya mwisho ambayo Coast waliipata kubwa ni katika uwanja wa KMC ambako Simba walitangulia kupata goli 2, Coast walitokea nyuma na kusawazisha yale magoli. Watu wengi wanaikumbuka sana ile mechi ambayo Simba ilitoka sare na Coastal Union.
Na ukiangalia pia Coastal Union mechi ya nyingine ambayo ilitoka sare na Simba, utarudi miaka mingi nyuma, lakini michezo mingi ambayo Simba anacheza na Coast, Simba amekuwa akifanikiwa kupata magoli katika michezo yake. Kwa hiyo mchezo wa siku ya leo utakuwa ni mchezo wa kiushindani. Kuanzia ndani ya uwanja, Coast wao wakiwa bora katika baadhi ya maeneo. Shiza Ramazani Kichuya ndio mchezaji pekee wa Coastal Union ambaye mpaka sasa amefanikiwa kufunga goli.
Okay.
Coastal Union wana goli moja pekee ambalo lilifungwa na wana magoli, yes, sio moja. Yaani goli ambalo liliwapelekea ushindi.
Ndio.
Ni la Shiza Ramazani Kichuya.
Okay, Kichuya.
Na leo atakuwepo bwana uwanjani Kwenye mchezo wa siku ya leo.
Atakuwepo uwanjani.
Naamini kocha lazima aanze naye kwa sababu ni mchezaji ambaye anafanya vizuri. Lakini bwana nilichokipenda Young Africans pia kesho watakuwa dimbani ujue.
Hallelujah.
Ukiachana na mchezo wa siku ya leo wa mapema Simba wakiwa dimbani, huku mchezo wa pili pale Kigoma Mashujaa pia watamkaribisha Kagera Sugar siku ya leo mapema kabisa. Lakini Young Africans pia watakuwa dimbani wakicheza dhidi ya Pamba. Ali Shabani Kamwe alikuwa akizungumza. Huyu hapa Ali Shabani Kamwe, tumsikie hapa.
Yenyewe ina malengo makubwa msimu huu, kwa hiyo wanaweza kuja kupambana na kufufukia kwetu sisi, jambo ambalo hakuna mwana Yanga analiombea litokee, na kama hakuna ambaye anatamani litokee, basi jukumu letu la kwanza sisi mashabiki ni kuja kwa wingi. Mahudhurio yanaridhisha, lakini bado hatujaujaza vizuri ule uwanja mpaka gap zikakosekana. Uzuri tumeshawaambia manispaa ya Kinondoni, hili eneo la chini kwenye majukwaa ambao kuna kama sakafu imejengwa hivi, pasiwe na kitu chochote. Ile ni eneo maalum kwa ajili ya Shalulile Dance. Tukishaweka tu mnyama tunakuja kuruka huku, tunakuja kuruka kwenye sakafu. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri, timu inakwenda vizuri, na mkija maana yake mnawapa nguvu zaidi players wetu waweze kupambana.
Ali Shabani Kamwe huyo.
Ehe, ni msemaji wa Yanga huyo.
Yes, Ali Shabani Kamwe
Shalulile dance.
anakwambia, amewaambia pale KMC wasiweke vitu vitu chini pale kwenye eneo lile la sakafu, kwa sababu Shalulile akishaweka wao wanakuja Na nimeangalia baadhi ya michezo, nimeangalia juzi mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Polisi.
Ah, jamani. Kucheza.
Polisi no, sio Dodoma Jiji na Polisi. Kuna mchezo nimeangalia juzi. Kama sikosei ni TRA wale.
Okay.
Kama kumbukumbu zitakuwa sawa. Niliona mfungaji alifunga goli akaenda kushangilia Kishalulile. Sasa alivyoruka 1 2 3 nikajua atadunda ile kama ya Shalulile. Nikaona kaishia kuruka na miguu papa papa katulia. Ile ya Shalulile akasema ile bwana kaka usiende huko. Utavunjika mgongo.
Kuna na nyingine pia niliona timu hizi za wanawake. Kuna wanawake pia wasichana walishangilia hivyo hivyo Kishalulile.
Kishalulile Shalulile.
Kishasha man.
Wanashangilia kishasha man. Bwana mchezo wa Young Africans dhidi ya Pamba Jiji ambao pia utakuwa siku ya kesho. Bwana pia msemaji wa Pamba bwana huyu hapa tumsikie hapa.
Mchezo mkubwa dhidi ya timu kubwa, dhidi ya timu bora, wana wachezaji wazuri, wana benchi bora la ufundi, wana historia kwenye soka la nchi hii na vitu vyote vizuri wanavyo. Lakini sisi kama Pamba Jiji Football Club haitufanyi twende kinyonge kwenye huo mchezo. Tunakwenda na tahadhari zote, mwalimu anajua nini cha kufanya kuhakikisha tunapambana alama tatu ziweze kupatikana. Haitokuwa rahisi hata kidogo, lakini tunaamini kwa ubora wa kikosi chetu, ubora wa mwalimu wetu, tutapambana kuhakikisha malengo ya taasisi yanatimia.
Yes, msemaji wa kikosi cha Pamba Jiji pia ameweza kuzungumza kuelekea mchezo wao dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambao utapigwa siku ya kesho majira ya saa 3 usiku pale katika uwanja wa KMC Mwenge. Yanga wakiwa wanaendelea kuongoza ligi kuu ya NBC kwa idadi ya alama 9, huku wao wekundu wa Msimbazi Simba pia wakiwa na alama 9 katika msimamo wa ligi kuu. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea kwa wekundu wa Msimbazi Simba wanaenda kucheza mchezo wao wa kwanza wakiwa nyumbani.
Okay.
Mashabiki wengi wa Simba wamekuwa kama na furaha kutokea pale jijini Dar es Salaam. Na nachokipenda kwa hizi timu, Japokuwa kunaweza kukawa kuna minong'ono kwenye mitandao, kunaweza kukawa kuna rapture za hapa na pale, maneno yakawa mengi, timu sijui inasumbua viongozi sijui hivi na hivi, lakini mashabiki bado huwa wanajitokeza kwenda kuzipambania timu zao.
Watu hatuishiwi maneno.
Yeah.
Sawa, asante sana Steve. Nikipita na ujumbe hapa.